Bwana asifiwe sana. Kichwa tuseme, nipatie ujumbe mfupi kichwa, speaking things to existence, ama kuita, kuambia ama kuambia. Hiyo ni kusema nini? Speaking things to existence. Huh? Hiyo ni kusema nini? Kiswahili sanifu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Yaani kuita mambo yale hayuko uyaite yafanyike. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tutasoma fungu tunaelewa zote, tunaijua vizuri sana. Matthew 21 verse 19 to 22. Matthew 21 verse 19 to 22. Tuisome pamoja. Wale walienda shule wasome. Ikiwa hukuenda hatukulaumu. Sasa wale walienda tusome. And seeing a fig tree by the road, he came to it and found nothing on it but leaves. And he said to it, "Let no fruit grow on you ever again. Let no fruit grow on you ever again." Immediately the fig tree withered away. And when the disciples saw it, they marveled, saying, "How did the fig tree wither away so soon?"
So Jesus answered and said to them, Surely I say to you, if you have faith and do not doubt, you will not only do what was done to the fig tree, but also if you say to this mountain, 'Be removed and be cast into the sea,' it will be done.
Ya kwamba hakika hakika nakuambia, ikiwa uko na imani kidogo na usitie shaka, ikiwa na uko na imani ndogo, si kubwa sana, Bwana asifiwe sana. Imani ya Yesu ni Bwana, na usitie shaka, you will not only, please, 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 media, don't move before I tell you move. You will not only do what was done to this fig tree, but also if you say to this mountain, be removed and be cast into the sea, it will be done. Mambo matatu hapo. Bwana asifiwe sana. Hakika nakwambia, ikiwa uko na imani kidogo, imani, waweza kuwa na imani, please niongeze sauti, waweza kuwa na imani. Wengi wako na imani ya kusema na mdomo. Bwana asifiwe sana. Hakika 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 hakika, Bwana asifiwe sana. Hakika hakika, inanioka. Hakika hakika, ikiwa uko na imani, imani pekee ukiichanganya na doubt, tashwishi, haiwezi ikafanya miujiza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanasema na wanatoa ushuhuda, niko na imani, lakini imani hiyo itafanya kazi tu wakati utaondoa shaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Imani inafanya kazi ikiwa huweki shaka. Watu wote waweza sema haiwezekani. Wewe ikiwa uko na imani na Mungu utasema yote itawezekana. Kidonda itapona. Mtoto atapata karo ya shule. Maisha yangu ya kesho yatakuwa sawa sawa. Watoto wangu maisha yao yatakuwa maisha ya juu kushinda maisha ile ninayoishi. Hiyo inaletwa, Bwana Sana, sio na kabradabra, inaletwa na imani kuamini Bwana, inaletwa na kuamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kutotia shaka. Kile kimefanya Wakristo waishi na shida si ati Yesu haponyi. Bwana asifiwe sana. Yesu anaponya, mimi ndiye Mungu awaponyaye. Lakini watu wanakosa kupona ni kwa sababu wanatia shaka ndani ya mioyo yao. Bwana atukuzwe. Bwana asifiwe sana. Maisha ile tunaishi inalingana na imani ile tunaamini ya kwamba Mungu anaweza, na ile shaka tunayotia. Kuokoka ni jambo moja, hiyo itakufanya uende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Lakini baraka za ulimwengu huu ni lazima uamini. Na Hebrews 11 verse 1 inasema, nayo imani ni bayana ya mambo yale hayajafunuliwa, yale hayajaonekana. Ni imani ya kwamba utapona, na unasikia uchungu, unapiga nduru, lakini unatoa ushuhuda, nimepona. Hiyo ni imani. Lakini ukiwa mgonjwa, lakini unaongea unasema sijui kama nitapona, hakika utakufa. For power of death and life is in the tongue. Ulimi unaumba, ulimi unaua. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Power of life, kile kinapatia kazi uzima ni imani ile iko ndani yako, kile kinasababisha Mungu aponye. Ako na uwezo wa kuponya, lakini ni lazima inalingana na imani ya haya. Bwana asifiwe sana. Hii ukifikiria haponyi kweli, watu wataendelea kuisha. Ukiamini huyu atapona, Mungu hakuna pepo hata ya kansa inatii sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwanamke aliyekuwa akidondokwa na damu alijaribu madaktari wengi, akapitia hospitali hii, akakuliwa pesa, akafanyika kuwa maskini. Lakini alipopatana na Yesu, Bwana asifiwe sana, akawa na imani ndani yake. Yesu hakumponya kwa sababu alienda kwake. Bwana asifiwe sana. Alijaza imani ndani yake, akasema nikigusa nguo ya Yesu, haleluya. Akajiambia ndani yake, if I only touch the edge of the garment of Jesus, I know the power of healing will get into my body. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna wengi walikuwa hapa kwa hawasemi amen, niondoke saiti hiyo. Bwana asifiwe sana. Yesu hakumwambia nimekuponya. Kuna walikuwa wagonjwa wengi walikuwa na Yesu alikuwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hawakuamini Yesu ako na uwezo. Lakini kuna mama mmoja, haijaandikwa alikuwa wa kabila ya kina nani, lakini aliamini, if I only I touch, nikigusa Yesu tu, imani ile alikuwa nayo, nikigusa Yesu tu, shida yangu ya miaka 12 inafika mwisho. Ninatangaza in the name of Jesus, yule anaamini Yesu siku ya leo ya kwamba Yesu ako hapa na atamugusa na imani. Imani ni kwamba Yesu atamaliza shida, na hizo shida hutaenda nyumbani nazo. Na kwa imani yako ile umeamini Yesu anasema, may you receive your miracle in the name of Jesus. Yesu hakuenda akitafuta watu wa kuponya. Na Bwana, wale wanalala waacha kulala. Bwana asifiwe sana. Hata saa hii Yesu harangaragi akitafuta mtu wa kubariki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maisha ile unaishi, it is according to the level of your faith. Yesu ni nani kwako? Huyo Bali akaweka imani kwa Yesu. Weka imani kwa Mungu. Haleluya! Akaamini ya kwamba nimesalimia na my family members, ugonjwa unakula mwili. Haleluya! Nimesalimiana na Anikos, ugonjwa unakula nyama za mwili. Haleluya! Bwana asifiwe. Watu wa makanisa wale hawana imani, nimesalimiana na wao, hata wachungaji, shida haitaondoka. Haleluya! Lakini akaamini ya kwamba if only I touch, na nikigusa vazi la Yesu napokea muujiza. Haleluya! Yesu hakuenda kwa yeye tu niguze. Bwana asifiwe sana. Aling'ang'ana. Gĩkĩ nĩ kĩa kwĩgiginyanĩrwo. Nĩtume cianda-inĩ cia kwĩnyarara na kwĩmena na ona kwĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi walipiga huyo mama kigokora, akamwambia unanuka damu, ondoka hapa. Sema nimekataa kurusharushwa na wanadamu. Alikataa kurushwa, alikataa kuondolewa. Haleluya! Wakati ule umekataa kugongagongwa, wewe usilaumu wanaokugonga, ni imani yako ambayo huna, in the name of Jesus. Haleluya! Hapa aliposukumwa alimenyana. Ni wakati wa kumenyana until you touch your maker and you receive your miracle. Niambie jirani, wewe hukufi haraka. Yesu anatenda miujiza, na yeye ni yule jana, leo na hata milele. Mwambie machozi yako haikusaidii, imani ndani ya Kristo ndio itakusaidia. Mama akaamini. Haleluya! Nimesalimiwa na wachungaji, nimesalimiwa na politicians, hata wale wazee wa boma wamenisalimia, lakini sijapata mabadiliko. Haleluya! Hata husband na wife amenisalimia, sijapata mabadiliko. Haleluya! Mama akang'ang'ana, akasema huyu Yesu hajawahi pitia karibu na mimi tena. Leo ingawa I am not invited. Haleluya! Miujiza ni wakati ule hujaalikwa, hutakikani, penda hutakikani. Haleluya! Kasema I don't have any invitation, lakini huyu Yesu leo nimemuona, leo nitagusa. Leo siku ya leo gusa Yesu na imani. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni akina nani wamekukataa, haijalishi umedharauliwa na kina nani, hao ni wanadamu. Haleluya! Wanalala vitanda zimetengenezwa na wanadamu, wachana na wao. Weka imani yako kwa Yesu, sema ndio Bwana. Na hiyo hali imenyeta, imenyeta kwa wanadamu, lakini sio kwake Bwana. Ni lazima itii Yesu. Na ikiwa wewe una imani kama huyo mwanamke, may you receive your miracle. For Jesus is the same yesterday, today and forever. He is a wonder working miracle God. He is not limited. Hallelujah. Wachana na majirani, wachana na wale wamekuchukia. Yesu hajakuchukia. Hallelujah. Connect yourself with Jesus. Amen. Ah, Bwana asifiwe sana. Ni Mwathani agocwo. Unachohitaji sio uguso wa MCA. Hata yeye ako na shida mingi sana. Kama sisi hapa hatujawahi waona hawa politician, and I don't miss them, I don't need them. Niĩ ndirama ona mangĩũka matingĩrũgama, ona ĩno matingĩhunjia. Si ni wazee na wamama. Mũndũ oke haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gwĩcara, nĩ athiĩ na kũu. This is an altar of the Almighty God. Ah, Bwana asifiwe sana. Hata ikiwa ni your brother or your sister, enda mwĩre ndagoke tiwe ũtũtũragia. Tũragio nĩ Ngai.
Gũkũ matingĩrũgama ona ũngĩona mũrũ wanyu ndũge, huyu ni my brother ni MCA, akae na huko na pesa yake, tũtũragio nĩ Ngai. If God cannot finance his work, basi iishe. God is able. Haya, Bwana asifiwe. If God is able to finance your education, Baba Mwaneki's family, God is able to take you where your father could not take you. He was just a better man, but you have a mighty God. Ah, Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. I only read one verse. Mark 11:23. Hii shida hii yote tuna blame shetani. Shetani hana nguvu. Tuna blame watu, watu hawana nguvu. Unajua kama mimi nilichukia, kwetu tulichukiwa. Lakini nikienda kwa wale hawana, nasikia hawaongeleshi mambo, najipoka twaka huko. Gũkũ gwĩ kĩndũ gĩa kũrĩa na kiombea na kitangaza na kisukuma, unaona wanaangalia hivi juu hawakuwa wakitaka kupeana. Nami naikula hata ikiwa nilikuwa nimeshiba, nakula najishibisha kabisa. Maiguo guo. Nikiitwanga Karanja ni atia? Karanja ni atia? Namenya wewe ngeithia no nĩ ndĩte niĩ. Haya, Bwana asifiwe sana. Mimi sina hiyo. I know my God.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hii inasema na tumeisoma my dear. Herod, si hii inasumbua wanadamu. Hebu soma hii. For assuredly I say to you, whoever says to this mountain, sio mchungaji aongeleshe mlima, ni wewe. Wewe utaongelesha milima ya kwenu.
Amen.
Utaongelesha ile wivu ya kwenu. Ah, Bwana asifiwe sana. Utaongelesha kukataliwa. Kwa hiyo wewe si mtu wa kukataliwa. Wewe ni wa kupendwa, wapende wasipe. Ama wewe jaribu kunikataa hata wale wamechomoka hii kanisa.
Wasipende.
Nyonaga magĩthiĩ magagĩũka makauga nĩ thoni ndĩraigua. Nĩ mũkũigua thoni no mũico magoka. Niĩ ndirĩ ndokĩte na mũndũ werũ. I am not a reject. I know my God.
Mm.
Niĩ ndirĩ reject. Wende kana ndwende gũka gwaku na hĩndĩ ĩyo nĩguo na ngũrĩte. In fact ndona wĩna gĩko hĩndĩ ĩyo nĩguo nguga nyongerera ngima haha na wongerere nyama. Uge gĩkĩ gĩũkire kũrĩa ciana. Ngũcigũtha ũigue ruo ngoro njuge haleluya. Nimeshiba na achilia baraka kwa hii familia in the name of Jesus. No akadunipiga mũkĩnuguna. No hĩndĩ ĩyo nendete na ngaria kĩrathi. I cannot be rejected. Haya, Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana asifiwe. Sasa hii jamaa haisemi amen. Wewe useme sema amen. Hebu hii inasema hakika hakika nakuambia wewe ni wewe, kwa kinywa chako utaongelesha mlima. Ni mlima gani uko kwenu? Ni wa shida, ni wa kuonewa, ni wewe utauongelesha, si mchungaji akuongeleshe. Hiyo ni ya kwenu. Ashira nivyo rai ya kilima, nenea mlima kadri, nenea mlima, sio kidole, nenea mlima. Bwana asifiwe sana. Si ile ya Wakikuyu kuguza mlima, hapana, ni kunenea milima ya magonjwa. Kansa haiui. Haya, mimi nimeombea watu wengi wamepona kansa. Unakufa kwa sababu wewe huamini. Soma hili neno. For surely I say to you, whoever says to this mountain, yeyote ataongelesha huu mlima. Hii ni kuongelesha mlima. Bwana asifiwe sana. Si ile ya mlima ya akina Gachagua. Bwana asifiwe sana. Si ile ya kuguza mlima, mlima wa imani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakika hakika nakuambia, yeyote, Bwana asifiwe sana, ataongelesha mlima na ambie mlima be removed, ondolewa, ondolewa. Sasa nasikia hii naondoa hii mlima, na ukiangalia mtu imani hana, nyama hana. Haya, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si elewa neno. Yeyote atakaye ongelesha mlima, aambie mlima ng'olewa sasa, na asitie shaka ndani ya maombi yake na moyo wake, bali aamini That those things he will say, ya kwamba hayo maombi ataomba itatendwa, itatendeka, na kile ameomba kitakuwa cha. Shida ni nani? Ni wewe ama ni Mungu? Shida ni wewe. Bwana asifiwe sana. Shida ni wewe. Hata ukilia ukufe, utaenda jehanamu ukiwa mwenye dhambi, kwa sababu kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha ona maithori citingĩnina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Si mchungaji ataongelesha mlima. Bwana atukuzwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni mlima gani wewe unakusumbua? Ni mlima gani unakusumbua? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ongelesha mlima. Ongelesha mlima.
Mlima.
Ni mlima wa magonjwa, ni mlima wa kukataliwa. Ongelesha mlima.
Mlima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akina Gachagua ikiwa anasema anaongea juu ya mlima, na wewe unaambiwa na Biblia uongeleshe mlima. Hiyo Bwana asifiwe sana. Wewe uko na mamlaka, ulimi wako uko na mamlaka kuambia mlima ng'olewa na utang'oka in the name of Jesus.
Jesus.
Lakini Biblia imeweka condition, ikiwa hutatia shaka. Wakristo, shida ya Wakristo wengi wanaomba maombi na wanaireverse immediately. Unaombea mume wako na unaenda kumpigia makelele, wachana na hiyo sarakasi. Unaombea watoto wako halafu unaambia kuambia watoto vile mtoto ameiba. Badilisha lugha, sema wangu alibadilika.
Nika.
Haya, wangu alibadilika. Unawauliza mnaongea juu ya nani? Huyo si wangu, wangu alibadilika. Kwa sababu uliomba na
Alibadilika. Na ukaamini.
ukaamini. Bwana asifiwe sana. Ikiwa mtoto wako anakuwa namba 47 out of 48, sasa wewe unaenda ukiambia wamama wale wengine wangu adiwe niki gĩekire anyitaga namba 48, ni wewe agent wa failure. Unatia yani mapepo ndani ya mtoto kusema ati hujui alifanywa nini. Shida ni wewe. Si ugali inatoka kwa mahindi. Unga inatoka kwa mahindi. Haya, Bwana asifiwe sana. Unga inatoka kwa mahindi. Ulilaaniwa na wewe midomo yako ikaanza kuongea laana. Sasa hata watoto hata kakienda shule kakifundishwa juu ya ile maneno, na uko na mamlaka juu ya huyo mtoto ulinena, ndio inatawala huyo mtoto. I reverse that demonic voices in Jesus name. Ninatangaza watoto wa wale ninahubiria ya kwamba they have a mind of Jesus. Si wezi, si wakora, si idol worshippers. Hallelujah. Wamebarikiwa na Yesu, ni watoto wakuu. They will be great men and women. I reverse the order of the devil in Jesus' name. I reverse the order of parents who speak curses to their children. I reverse that order now. Nainua neno la Bwana ya kwamba wamebarikiwa, wako na mawazo ya Kristo, wao ni matajiri, wataenda mbali, hawatakufa haraka. For power of death and life is in the tongue. And I am anointed. Ah, Bwana asifiwe. Hatuziki watoto hata ikiwa anavuta bangi. Bangi haina nguvu kushinda damu ya Yesu. Bangi ishindwe na iende kuzimu katika jina la Yesu. Marijuana iende kuzimu katika jina la Yesu. Ugumu wa ile kichwa ilikuwa ya nyanya yake ya kuwa gumu haipendi Mungu, nimeieshusha na neno la Bwana, na sasa ako na kichwa ya Kristo inayopenda Bwana, ako hako chini ya laana. For the curses are destroyed by the blood of Jesus. Hiyo Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Mimi ninangojea Kubebwa na V8 za washirika.
Amen. Amen. Yes. Itakubeba.
Douglas V8.
Yes.
Unajua V8 ni ile inaanza hiyo ni kuvuruta, imevuruta mafuta. Na hata ikivuruta hivyo wewe huna shida. Bwana asifiwe sana. Unasema ivurute na sisi tukase mwendo. Ukisema unajua nilipokuwa kijana Douglas, ungenishinda kuendesha gari. Nilikuwa nikiziendea Mombasa. Saa 9 nikitoka Mombasa, mimi unaona hapa. Saa 1:30 niko Nairobi. Askari mmoja alinisimamisha. Akanisimamisha mpaka na miguu. Niliposimama akaniangalia. Nilikuwa nimeenda na 170 kilometers per hour. Akaniangalia vizuri hivi.
Hiyo ni kifo bwana.
Ni kifo, hiyo ni maisha. Wale wanaendesha na 20 wanakufa, sisi tunabaki. Sasa alipo tukatoka, kamuuliza afande habari, akatuliza kichwa. Kamwambia afande, unajua hii barabara ni lazima tufike Nairobi mapema. Sisi hatutaki kuonana na wakora. Kwa hivyo ndio sababu nimeiendesha 170 kilometers per hour. Si unaona ni flat, hakuna kitu. Akatikiza kichwa. Akaniuliza, wewe ni wa bishop sijui nani? Ninajua bishop. Nikamwambia ndio. Wewe ni mtoto wa bishop. Sijui ni nani. Nikamwambia enda, lakini tuendeshe gari kwa mwendo wa chini. Kuchomoka hapo ikagonga 150. Nairobi tukafika. Bwana asifiwe sana.
Kuna za chai.
Ni mimi niko hapa tu. Je, nilikuwa na hii mguu? Nilikuwa na hii. Haya, Bwana asifiwe sana. Je, anafanya hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana, sisi tunagonga mia na zaidi. Sasa mimi niendesha kama Margaret hapa. Na dhati, hata dhati. Naangalia hivi. Margaret hapana.
Kuna za chai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana ni agocwo.
Amen.
Yeyote atakayenenea mlima na asitie shaka ndani ya moyo wake. Ambia jirani, kulia utalia. Ikiwa hutanenea mlima kwa maombi, na ikiwa uko na shaka ndani yako, utalia na Yesu hatahusika. Na mimi sikwambii usilie, Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wewe nimekufunza imani. Bwana atukuzwe.
Amen.
Biblia inasema yeyote atakayeongelesha mlima, mlima wa magonjwa, milima ya laana, mlilaaniwa kwenu, ya kwamba hakuna mtu anaendelea. Amini, amini leo, from today the order is changing. Imani. Bwana asifiwe sana. Wewe hukuumbwa uteseke milele, na ikiwa mdomo wako unaongea laana, haleluya, ni wewe unajifunga, hata sio shetani. Hey, Bwana asifiwe sana. Ni lazima uwe uongee kama Kristo. Biblia inasema for with God all things are possible. Kwake Yesu mambo yote yanawezekana. Uliza jirani, wewe ni nani useme kinyume na neno la Mungu? Haya, Bwana asifiwe sana. Nyanya, Mungu akisema wewe utakuwa mkuu, haijalishi ni nani atakuwa kwa mamlaka. Ni heri Mungu amuue ili neno lake litimie. Lakini wewe waweza jiroga. Wakristo hujiroga na midomo yao.
Yao.
Mimi sijui kama nitaendelea kweli. Hata mimi nakwambia hutaendelea.
Biblia inasema for with God all things are possible.
Possible.
Kwake Yesu mambo yote yanawezekana. Biblia inasema ukiambia huu mlima ondolewa na usitie shaka.
Shida ni wewe. Hiyo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe uvai nywele ni ile ile. Unasikia wivu wa mama watu wa wigi twingine ona ni wamenyire bei gaka ni ka 3,000 gaka ni kainya. Ni usisikie wivu tena. Wewe inua imani.
Money.
Na ikiwa mdomo wako ni wa kutusi na kuongea negative, okoka vizuri. For with God all things are possible.
Possible.
Haya, Bwana asifiwe. Ikiwa huna imani, amini kwa sababu ya hii kanisa. Hii hamujatoa pesa ya hizi viti. Hizi zinaletwa na mtu mmoja.
Moja.
Hii madhabahu ililetwa na watu hawajawahi shiriki hapa, walishiriki wakija kuona. Bwana asifiwe. Nilisikia inakaribia hawa milioni. Wewe ukiambiwa ulete fundraising Sunday unaanza kunungunika. Na italeta indo ciaku ena nĩ njiganu cia naina Ngai egũgĩtũmana cianatumana zinaletwa viti. In fact, Bishop alikuja hapa, wakati walikuja hapa kucelebrate ordination, walisema na tunataka huo upako. Watu wanafikiria ni kanisa la mashambani, tunakalia fomu. Hata hizi tunabadilishiwa. Jeni andorete, jeni rugama na wĩtĩkio wakwa. Hizi tunaondoa, hizi ni za harusi, harusi, mikutano charity hizi, hata hizi na hata hizi Mungu tumana ziondolewe. Tusiweke store, zikuje zingine. Na zikiondolewa hata wewe maisha yako ibadilishwe. Biblia ikasema hakika nakuambia, yeyote atakayeambia hii mlima ondolewa. Ni mlima gani unanyeta in your family? Najua unataka kuenda nyumbani. Uliza jirani ni mlima gani? Na waweza kuwa mlima unafanya kazi ndani yako. Wewe your mouth inaongea negative. Ni wewe unajilaani. Muulize, muguze, wewe ni mlima gani? Mwambie huo mlima ni lazima uondolewe saa hii, maana tutauongelesha. Watu hawaokoki, hakuna mtu anapita standard 7. Bwana asifiwe sana. Hiyo mlima ni lazima iondolewe. Kwenu mnaonea gari kwa barabara, hata wewe ni mzee na mama unaiangalia mpaka inafuelia. Hiyo it is coming to an end. Ni wewe utaiendesha na si ya wenyewe, ni yako. Stand by my faith in Jesus name. Stand by my faith in Jesus name.
Maana Biblia ni wazi, inasema yeyote atakayeongelesha mlima, naambia mlima ondolewa, ninaongelesha mlima wa kansa, ondolewa sasa kutoka kwa mwili, ondoka katika jina la Yesu, ondolewa na Yesu in the name of Jesus. Naongelesha mlima wa umaskini, ondolewa kwa hiyo familia, yule aliwalaani na akakufa, hiyo laana imufuate kaburini katika jina la Yesu. Wewe mlima wa magonjwa, ondolewa sasa. Yesu asema ondolewa, tupwa baharini katika jina la Yesu. Milima ya watu kukufa na kote, ondolewa, ondolewa, ondolewa katika jina.
Soma hii usikie. Wewe unalaumu Mungu. Mungu ni wewe utafuata instructions. Wewe ukifuata, ikiwa wewe ulianguka mathematics, uliambiwa 1 plus 1 is 2. Na wewe ukaambiwa na mwalimu ukaandika 1 plus dash is equals to 2, ukaandika 3. Hapo Yesu anakuja aje? Wewe ulifiru dash badala ya kuandika 1 ukaandika 2. Hata ni kumaanisha wewe umechanganyikiwa.
Roho wote wa kuchanganyikiwa kwa watoto wale tumezaa, we have power and authority over that spirit. Ninateka hiyo roho, ninaifunga na ninakuamrisha wewe roho, ondoka kwa maisha, kwa damu Children have the mind of Christ.
Haya, Bwana asifiwe sana. Ah, Bwana asifiwe. Kevin, we ni ndĩrakũhoera waikania twana twaku karĩa gakorwo geke gakorwo na PhD. Uniamini? Sikuamini mimi ninahubiri, amini, believe in my word. In Jesus name. Hallelujah. Unajua Wakikuyu wako na kashida kidogo. Wao wanafikiria ati biashara tu, biashara tu. Waluo wakisoma they become professors. Waluya wanakuwa professors. Angalia bunge ya Kenya. Wakikuyu wako wapi? Akina Koimburi. Akiongea sentence moja, word moja imeisha. Akina sijui Kawanjiku. Akina Kururia, ni kurudia tu. When you go and hear, listen to the Luo boys, Luo boys are saying, Your Honor, what you are saying, it is nonsense. In fact, I cannot deliberate and argue with a foolish person. Najua kuna MP Mkikuyu aliambiwa hivyo. Mluo akasema, I cannot debate with a foolish person. Na kweli ni mjinga. Kazungu hajui. Huyu ako na degree tatu za law. Sasa anaenda kuongea na mtu wa form 4 na ni form certificate aliiba, alifake. Sasa badala ya kusema go there, anasema come here, come instead of saying go. Hiyo roho haiko kwa hii kanisa katika
Jina la Yesu.
Haya, Bwana asifiwe sana.
Yeyote atakayeongelesha mlima, mlima wa ujinga uambiwe ondolewa. Milima ya ujinga iondolewe kwa familia zetu. Wewe ulifika standard 7, hiyo mlima wa standard 7 uondolewe. Watoto wako watafika university. Hiyo mlima wa kuibiwa uondolewe. Wewe utakuwa tajiri. Mlima ya umaskini iondolewe. Milima ya laana iondolewe. Milima ya kutotajirika iondolewe katika jina la Yesu. Yeyote atakayenenea mlima na ambie mlima ondolewa.
Si uombe maombi ile nasikia tukiomba hapa, ondoka, ondoka wewe. Wewe huna imani. Unaambia mlima uondoke. In fact, hizo pepo zikiinuka zitakuchapa. Read the Bible. Inasema ondolewa. Yesu atakuondoa. Wewe soma Kazungu. Be removed and be cast into the sea. Haya, Bwana asifiwe. Ni ndirahunjĩria ciana. Sihubiri watoto wa kufika form 4 tu. Bwana asifiwe sana. For your information, niko shule. Hata nilifanya mtihani last na ilikuwa ngumu. Nilisukuma. Na shida, lecturer akasema niko na ingine Thursday. Hata ukiona silali. Silali. Sikia masomo. Bwana asifiwe sana. Na sisomi juu sina pesa. Bwana asifiwe. Hapana, you should study until you die. Ukiwa na first degree, now fikiria juu ya second degree. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi am a student. Hata ukiniona, hata ukiona nyingine nakuja nasoma na simu siwapi. Bwana atukuzwe. Nasema Biblia inasema ukiambia mlima ondolewa. Ni mlima gani? Kwenu watu wanakufa na 45. I want to change that order.
Amen.
Order ni kwamba utaishi mpaka uchoke in the name of Jesus.
Jesus.
Watoto wale unazaa ulizaa wataishi. Kwenu hakuna mtu ashawahi pita form 4. Nina declare if you are listening to me. Haijalishi ulifika wapi. I declare they have the mind of Christ. Haijalishi kama wewe Kiswahili unaongea ukichanganya na Kizungu, Kikuyu, Kiluo kadogo, yeye atakuwa akiongea kama mzungu.
Amen.
In the name of Jesus. Maana Biblia inasema, hakika nakuambia, yeyote atakayeambia mlima ondolewa na utupwe baharini na usitie shaka. Shida ni kutia shaka.
Nataka kutangaza kwako kunabadilika saa hii. Anayebadilika Yesu. Umechoshwa na hiyo jamii, wewe ni wewe umefunga huyo mtu. Mwathani agocwo.
Amini saa hii anabadilishwa. Biblia inasema ukinenea mlima unauambiwe, ng'olewa na utupwe chini ya bahari,
na usitie
shaka.
Shaka ndio inaharibu mambo. Ukitia shaka Yesu atakuondokea. Hey, Bwana asifiwe. Ukitia shaka Yesu anaondoka.
Usitie shaka ndani ya moyo wako, lakini uamini yale unaomba itatendwa, itafanyika kwako.
Ninainukia roho wa kutia shaka.
Mtu yeyote ako na roho wa doubt, nitagonga hiyo pepo ya doubt na kuongelesha wewe roho wa shaka, ondoka kwenye mawazo ya huyu mpenzi, ondoa kwenye moyo wa huyu mwanadamu na utupwe chini ya bahari katika jina la Yesu.
Wewe umefungwa na roho ya dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The wages of sin is death. Joyce ona ndũngiuga death. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Roho ya dhambi inaleta kifo. Ninakuombea, may the Lord disconnect you from the spirit of sin.
Amen.
Roho wa kulaghai wakora ni wengi makanisani. Conmanship ni wengi makanisani. Bwana asifiwe sana.
Ninaongelesha hiyo pepo. Wewe pepo, ninakufunga in the name of Jesus. Ondolewa na utoke ndani ya wateule. Enda chini ya bahari in the name of Jesus.
If you don't believe, your God will prosper you. Huamini Mungu atakutajirisha. Wewe utakuwa maskini. Taweza kukuombea tukuwekee miguu, lakini ni lazima kuamini.
Amini.
Let me tell you. Bwana asifiwe sana. Kuna mama yangu mmoja alijaribu kunilaani way back in 1986 na akaniambia, gũtirĩ we hutawahi endelea in the name of Jesus. Nilikuwa nimemaliza form 4 85, nikamwambia look at me. Nilikuwa kijana mpole wakati huo, nikatoa kucha niangalie vizuri. Kamwambia wewe mnakimbia makanisani mkisema Bwana asifiwe, amen amen, na unaniambia sitaendelea. Nikamwambia I know my God. Mimi sizuiliwi na wanadamu. I didn't know the Bible. Nikamwambia after 7 years nitarudi na nitakuja nikuambie uliweza kuniroga nisiendelee. After 7 years 93 nilirudi. Kamwambia nimekuja. Mliweza kuniroga? Wakaanza kulia. Ngĩmera niĩ ndirogekaga. Niĩ ndingĩrogeka. Ikiwa mimi sikuzuiliwa, na nakuhubiria wewe hutazuiliwa. Roho wote wa urogi in the name of Jesus.
Ninanena moto wa Mungu, ninaachilia the fire of God iangamize roho wote wa uchawi, haijalishi ilitoka wapi, ichomeke na iungue sasa, na nadeclare haitawahi fanya kazi in your life, kwa